Kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022, katika kukusanya madeni kwa wale walionufaika na mikopo, lengo letu lilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 182, lakini hadi kufikia Juni 30, 2022, jumla ya shilingi bilioni 183.8 zilikuwa tayari zimeshakusanywa. Na hii ni hatua kubwa kwa sababu ukiangalia mwaka 2006 2007 makusanyo ya madeni yalikuwa shilingi milioni 55.7. Mwaka 2015 16 makusanyo yakaongezeka yakafikia bilioni 28, na kama nilivyosema sasa hivi tumeweza kukusanya shilingi bilioni 183.8. Jitihada za kuongeza makusanyo zinaendelea kwa sababu kwa sasa hivi madeni ambayo tumeshakusanya ni asilimia 32.2 tu ya fedha iliyotolewa na serikali kwa kukopesha wanafunzi katika mwaka wa 2021 2022. Hivyo kazi bado inahitaji kufanyika. Tarehe muhimu, Julai 12 mpaka 18, 2022, mwongozo utapatikana katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili katika tovuti za bodi ya mikopo ya www.heslb.go.tz na tovuti ya wizara www.moe.go.tz, ili kuwawezesha wanafunzi na waombaji kusoma mwongozo huo wa namna ya kupata mikopo. Julai 19 mpaka Septemba 30, 2022, dirisha la kuomba mikopo kwa njia ya mtandao litakuwa wazi kwa takriban siku 70 ili kupokea maombi kwa njia ya mtandao, na kama ambavyo tumeelezwa na mtendaji, vile vile tutahitaji nakala ngumu, na shirika letu la posta, wadau wako hapa wanatusaidia kuhakikisha kwamba zinafika kwenye bodi ya mikopo. Kwa hiyo muda uko wa kutosha kama alivyosema Profesa Mdoe, kuhakikisha kwamba unajifunza namna ya kuomba, unauliza maswali, unapata ushauri ili kuhakikisha kwamba unapopeleka maombi hakuna makosa. Makosa ambayo yanaweza kukugharimu ukakosa mkopo wakati kumbe ulistahili kupata mkopo. Julai 20 mpaka Septemba 30, 2022, uendeshaji wa programu za elimu kwa waombaji mikopo watarajiwa itafanyika katika kambi 19 za JKT na vile vile kupitia vipindi vya redio na television na mitandao ya jamii na mikutano ya moja kwa moja katika mikoa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu. Ukiweza kusoma mwongozo, ukipata fomu, una siku za kutosha, sikiliza maelekezo, omba ushauri kabla ya kujaza. Kwa wanafunzi, na nashukuru mwakilishi wa Umoja wa Wanafunzi wa Vyuo Vikuu Tanzania mko hapa, na nashukuru sana kuja. Serikali imetimiza wajibu wake wa kutenga fedha kiasi cha hizo shilingi bilioni 573. Wanafunzi nao hasa waombaji wasome mwongozo, kutekeleza maelekezo na kujaza maombi yao kwa usahihi ili watimilize wajibu wao. Aidha, wazazi na walezi, pamoja na fursa hii ya serikali ya kutoa mikopo na ufadhili wa moja kwa moja, yani scholarship, kwa wazazi walioajiriwa au walezi walioajiriwa au wanafunzi watarajiwa ambao wana ajira na mshahara, benki yetu ya NMB imetenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mkopo wenye riba ya asilimia 9, ambayo kwa mfumo wetu wa riba ni mkopo nafuu, kwamba unaweza ukakopa kujisomesha wewe au kumsomesha mwanao au mtoto unayemlea kwenye elimu ya juu au vyuo vingine vyote hapa nchini ambavyo wewe mwenyewe kama mwajiriwa au unayetaka kumsomesha anataka kwenda kuomba. Kwa hiyo fursa hiyo imetolewa na benki ya NMB, na napenda kurudia tena kuipongeza sana benki hii na kuhakikishia kwamba ile MOU iko wizarani itasainiwa ili mkopo uanze kutolewa mara moja. Tunatoa wito kwa mabenki mengine yote watuunge mkono na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ambaye pamoja na kwamba aliongeza sana fedha za mkopo wa elimu ya juu wakati ule ukiwa ni shilingi bilioni 464, wakati anaingia tu madarakani kuapishwa kwa rais akaagiza zifikie hizo shilingi bilioni 570, na sasa hivi jumla ni shilingi 573. Wadau wengine nao wamuunge mkono, na tukumbuke vile vile ameondoa masharti yale kama alivyosema mwakilishi kutoka Zanzibar, yale penalties na riba kwa wale ambao wamechukua mkopo ili iwe rahisi kwao kurudisha fedha hizo. Kwa hiyo tunaipongeza sana NMB kwa fursa hii, na mimi napenda kuhakikishia pale tunapoweza kuwapa upendeleo kwa fedha za miradi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia bila kuvunja masharti, na kama riba zao zitakuwa ni nzuri, tutapeleka fedha zetu benki ya NMB, lakini tunataka benki nyingine zote nazo zifungue fursa kama hizi ili wote tuwape upendeleo huo ambao sasa tutaenda kuwapa wenzetu wa NMB. Vile vile benki ya NMB na yenyewe kwa kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wametenga fedha za kutoa scholarship kwa wanafunzi wenye mahitaji makubwa. Watatoa ufadhili kwa wanafunzi 100 full scholarship, na kila mwanafunzi vile vile atapewa laptop. Nawapongeza sana NMB ambao wamesema watafanya hivyo na wataongeza fursa hizi mwakani, na wateja wao wanaoweka fedha na benki hizo watawasiliana nao ili waweze kutoa scholarship nyingi zaidi. Naendelea kutoa wito kwa wadau wengine wote waungane na sisi, na wapo wengine wanatoa scholarship. Najua Vodacom wanatoa, tutakuja kuwataja wote ambao wanatoa scholarship kuwasomesha vijana wetu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nacho kimetenga jumla ya nafasi 50 kwa wanafunzi waliofaulu vizuri kwenye masomo ya sayansi kupewa full scholarship kusoma masomo ya sayansi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nampongeza sana mkuu wa chuo Mheshimiwa Dr. Mrisho Jakaya Kikwete na makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye na utawala wote kwa kutoa fursa hii kwa fedha zao za ndani za kusomesha Watanzania. Waziri wetu wa fedha katika bajeti yake alitangaza pia kwamba kupitia utaratibu wa TASAF zitatengwa shilingi bilioni 8 kwa wale zile kaya ambazo zina mahitaji makubwa kwa ajili ya kutoa ufadhili wa elimu. Kwa upande wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, naomba muendelee kufanya kazi kwa weledi mkubwa na muongeze bidii, kwa sababu changamoto zinakuwa na nyingine tunazijifunza na malalamiko yapo. Nimekaa na nyinyi nimeyaelewa, jitihada zenu nazielewa, lakini tuendelee kuongeza bidii kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi wetu ambao wanataka kwenda kusoma. Sasa naongeza mambo mengine mawili. Moja, katika kutoa mikopo vigezo viko mbalimbali na nimevipitia, nimeviona, nimeridhika kwa taarifa ambazo bodi inaweza kazipata kwa sasa hivi. Wanafanya vizuri sana, wanajitahidi. Changamoto bado zipo kwa sababu upatikanaji wa taarifa wakati mwingine ni mgumu. Moja ya vigezo hivyo ni kwamba masomo ambayo mnufaika wa mkopo anaenda kuyasoma yanasaidia vile vile kukuweka wewe utapata mkopo kiasi gani. Kuna makundi matatu. Kwa mfano, masomo haya kama fizikia, kemia na biolojia yako katika kundi la kwanza la kupewa mikopo. Kwa hiyo kama unaenda kusoma fizikia, biolojia, kemia na masomo kama hayo, wewe una nafasi kubwa zaidi ya kupata mkopo kwa sababu unakuwa kundi la pili. La kwanza. Kuna kundi la pili na kuna kundi la tatu ambao nafasi ni ndogo zaidi. Katika kundi la tatu hili, masomo ya lugha ikiwa ni pamoja na Kiswahili yalikuwa katika kundi la tatu. Kwa ukienda kusoma vyuo vikuu, kusomea lugha, kusomea Kiswahili, kusomea ukalimani, wewe ulikuwa kundi la tatu. Kwa hiyo nafasi yako ya kupata mkopo si kubwa kama wale wanaosoma masomo ya kundi la kwanza.
au masomo ya kundi la pili. Baada ya dunia kuadhimisha siku ya Kiswahili na kwa msisitizo ambao rais wetu ameuweka wa kukuza lugha yetu ya Kiswahili, sasa kuanzia mikopo ya mwaka huu, wale watakaosoma Kiswahili ukalimani, na hasa wale kwa utaratibu tutakaoeleza watakaosoma Kiswahili na lugha nyingine, watawekwa katika kundi la kwanza, kwa watapewa upendeleo mkubwa zaidi wa kupata mkopo ili wasome chuo kikuu. Lengo letu tunataka tupate wakalimani wengi zaidi, tunataka tupate watu wanaweza kuongea Kiingereza na Kiswahili kwa ufasaha, Kiswahili na Kifaransa kwa ufasaha, Kiswahili na Kichina kwa ufasaha, ili twende duniani huko, twende tukaeneze Kiswahili kama ambavyo ni wajibu wetu, na Tanzania hii hasa ndio kitovu cha Kiswahili. Kwa hiyo wale waliomaliza form 6 wanataka kwenda kusoma Kiswahili na lugha nyingine, kusoma ukalimani, watapewa ufafanuzi baadaye, wakiomba ule upendeleo ambao watu wa fizikia wanaopata, wa kemia wanaopata, na wao wataopata hivyo hivyo, itaongeza fursa yao ya kupata mkopo wa elimu ya juu. Swala jingine ambalo napenda kulisema, pamoja na kazi kubwa na nzuri sana inayofanywa na bodi ya mikopo, bado yapo malalamiko. Hata ndani ya bunge, waheshimiwa wabunge walitutaka tupitie mfumo wetu wa kutoa mikopo, tuangalie namna ya kuuboresha. Sisi management ya wizara tumepitia, tumeona wenzetu wanatumia taarifa zile ambazo zinapatikana. Tukikuta mtu hatimaye tunajua kweli ni yatima, lakini hakupata mkopo kama alivyostahili, tukiangalia fomu yake ya maombi tunakuta alivyojaza hakuna taarifa za RITA, kwa hiyo uamuzi ulikuwa mgumu kupatikana. Sasa tumekusudia kuimarisha mfumo wetu, kuangalia ni taarifa zipi ambazo tunaweza tukaongeza ili ugawaji wa mkopo uwe wa haki zaidi na tupunguze changamoto hizi. Kwa hiyo tumeteua timu ya wataalamu watatu ambao watafanya kazi ya kupitia mfumo mzima wa ugawaji wa mikopo, kuangalia takwimu za ugawaji wa mikopo kwa miaka 5 iliyopita, kusikiliza malalamiko ambayo yapo, kuchambua takwimu za ugawaji wa mikopo, kujaribu kuhakiki baadhi kwa kufanya random sampling baadhi ya walionufaika na mikopo na kwenda kucheki kuhakikisha kwamba kweli walistahili kwa taarifa ambazo zipo hapa au ambazo hazipo, na watatoa taarifa hiyo kwenye management ya wizara. Halafu tutashirikiana na bodi ya mikopo kuona mapendekezo yao yepi yanatekelezwa ili tuweze kuimarisha kazi yetu hii ya kugawa mkopo huu ambao pamoja na kwamba rais wetu ameuongeza sana, bado hautoshi, kwa sababu hata sisi bado tungependa tuone mikopo mingi inaenda kwa wanaosoma vyuo vya ufundi na kadhalika. Timu hii itaongozwa na Profesa Allen Mushi, naomba aje asimame hapa, asogee hapa. Huyu ni naibu makamu wa mkuu wa chuo kikuu cha Mzumbe na ni profesa wa hisabati na ni mtaalamu wa kutumia mifumo kuchakata takwimu. Timu hii vile vile itakuwa na mwakilishi kutoka Zanzibar ambaye amewahi kuwa naibu katibu mkuu, ni mtaalamu wa kompyuta na takwimu, ndugu yetu Idi Makame, ambaye naye ni mtaalamu wa kupitia takwimu, kutumia mifumo ya kompyuta, kuzizungusha na kucheki na kuhakiki taarifa ambazo zipo za zamani na za sasa hivi. Halafu vile vile itakuwa na Dr. Martin Chegere. Huyu ni mchumi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mtaalamu wa microeconometrics. Ni mtaalamu vile vile wa kutumia mifumo mbalimbali ya kompyuta kuchakata takwimu, na watafanya kazi yao hii kuhakikisha kwamba anapitia kilichotokea for the last 5 years kwa kushirikiana na bodi ya mikopo, na watakuja kutoa taarifa kwenye management tukiwa na bodi ya mikopo na kutoa mapendekezo tutafanya nini kuweza kuongeza ufanisi katika ugawaji wa mikopo yetu. Watakapokuwa wakifanya hivi, najua malalamiko mengine tuko tayari kuyapokea ya wale ambao sasa hivi wako vyuo vikuu wanasema nilistahili sikupata. Watajaribu kuhakiki baadhi ya malalamiko hayo, kuona kweli mtu alijaza taarifa zipi na nini kilienda kwenye mkopo. Na kama unafahamu mtu aliyepata mkopo, labda ndugu yake waziri wa elimu Profesa Mkenda ambaye hakustahili, wewe ulisoma naye, Unafahamu familia yake, peleka taarifa, wataenda kuhakiki, watajua Profesa Mkenda alikuwa anapendelea ndugu zake. Kwa sababu maelekezo yetu ni kutoa mikopo hii kwa haki, kuhakikisha kwamba wanaohitaji wanapata na vipaumbele vya serikali vinazingatiwa. Kwa hiyo timu hiyo itaongozwa na Profesa Allen Mushi, mtaalamu wa hisabati na naibu makamu mkuu wa chuo utawala Chuo Kikuu cha Mzumbe, ndugu yetu Idi Makame, mtaalamu wa kompyuta na mtaalamu wa takwimu, ana degree ya takwimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na yeye alifanya kazi nzuri sana ya kupima mfumuko wa bei mpaka IMF akawa anamtumia wakati enzi hizo, nafahamu. Kwa hiyo ni mzuri sana kuangalia takwimu. Na vile vile Dr. Martin Chegere naye ni kijana ambaye ni mzuri sana katika kazi hizi. Asante, naomba mkae huko.